Okay, na leo tunaenda kujifunza kuhusiana na East African slave trade, biashara ya utumwa iliyofanyika katika jamii za mwambao wa Afrika Mashariki. Kama nilivyokuahidi katika video iliyopita ambapo tulipozungumzia kuhusiana na ways or technique used to obtain slave in Africa, njia au mikakati iliyotumika katika kuwapata watumwa katika jamii za Afrika Mashariki. Nikakwambia kwamba katika video ijayo tutazungumzia East African slave trade. Kwa hiyo biashara ya utumwa ya Afrika Mashariki ambayo tutaizungumzia, kwa maneno mengine watu walikuwa wakiita kama India Ocean Slave Trade. Na moja kwa moja bila ya kupoteza muda, twende tukaangalie the meaning of East African slave trade, maana ya biashara ya utumwa iliyofanyika katika mwambao wa Afrika ya Mashariki. East African slave trade refers to the types of slave trade which conducted across India Ocean, kwamba ni aina ya biashara ya utumwa ambayo ilifanyika kupitia bahari ya Hindi. Hata hivyo, biashara hii also known as India Ocean Slave Trade. Hata hivyo, biashara ya East African Slave Trade, biashara ya utumwa ya Afrika Mashariki ilikuwa inajulikana kama biashara ya utumwa ambayo ilikuwa ikijulikana kama biashara ya bahari ya Hindi. Na kwa sababu gani hasa biashara hii ikaitwa ni biashara iliyofanyika katika bahari ya Hindi? Kwa sababu njia yake kuu ilikuwa inapitia it across India Ocean, ilikuwa inapitia katika mwambao wa bahari ya Hindi. Kama hapo ukiangalia katika ramani yetu hii ndiyo India Ocean Slave Trade, na hizi ndio ruti ambazo ziliyashirikisha mataifa mbalimbali duniani yakiwemo mataifa ya Wareno, yakiwemo taifa la Ufaransa pamoja na mataifa ya Waarabu. Kwa hiyo katika ukanda huu ndipo ambapo wafanyabiashara walitumia bahari ya Hindi katika kuendeleza mifumo ya kibiashara ya utumwa, ambapo walikuwa wakiwachukua watumwa kutoka katika maeneo ya Kilwa, maeneo ya Bagamoyo, maeneo ya Sofala, maeneo ya Madagaskar, na wanapitia bahari ya Hindi wanawaleta katika visiwa vya Zanzibar, ambapo katika eneo la Zanzibar ndiko kulikokuwa kuna soko kuu la biashara ya utumwa ambalo lilikuwa ni soko la Mkunazini. Hiyo ndo concept ya East African Slave Trade. Kwa hiyo ukiulizwa kuhusiana na East African Slave Trade, wewe mwambie tu ni biashara ya utumwa iliyokuwa ikifanyika kupitia katika bahari ya Hindi, na vile vile biashara hii ilikuwa inajulikana kama India Ocean Slave Trade, ni biashara ya utumwa ya bahari ya Hindi. Na kwa nini ikawa hivyo? Kwa sababu ilikuwa njia yake kuu ilikuwa inapitia katika bahari ya Hindi. Sasa twende tukaangalie East African Trade Route, East African Slave Trade Route, tukaangalie misafara ya biashara ya utumwa ambayo iliyokuwa ikifanyika katika bahari ya Hindi au biashara ya utumwa ya Afrika ya Mashariki. Na misafara ya biashara ya Afrika Mashariki ilikuwa imegawanyika katika aina kuu, imegawanyika katika njia kuu tatu, ambapo tunapata Northern Route, Central Route and Southern Route. Northern Route ni njia ya kaskazini, Central Route ni njia ya kati na Southern Route ni njia ya kusini. Sasa tukianza na Northern Route, njia ya kaskazini. Njia ya kaskazini imegawanyika katika matawi makuu mawili, ambapo kuna njia ya kwanza imeanzia Maeneo ya Pangani, Arusha mpaka Kilimanjaro, na njia ya pili imeanzia Mombasa mpaka Central Kenya, yaani imeanzia katika maeneo ya Mombasa mpaka maeneo ya Malindi, maeneo ya Lamu ambayo ndiyo Central Kenya. Sasa twende katika ramani yetu tuangalie kwa namna gani hii njia ya kaskazini ruti zake iliyopitia. Njia ya kaskazini imeanzia hapo maeneo ya Pangani ikaingia maeneo ya Arusha mpaka maeneo ya Kilimanjaro. Na kwa upande wa njia ya pili katika zile njia za kaskazini imeanzia maeneo ya Mombasa ikaingia Malindi mpaka Lamu. Hiyo ndio njia kaskazini ambayo imegawanyika katika maeneo mawili, ambapo njia ya kwanza imeanzia maeneo ya Pangani ikaenda Arusha mpaka maeneo ya Kilimanjaro, na njia ya pili imeanzia Mombasa, Malindi, Lamu ambayo ndiyo Central Kenya. Sasa twende tukaangalie Central Route. Je, Central Route imepitia wapi? Central Route, njia ya kati. Na njia ya kati vile vile imegawanyika katika matawi makuu mawili, ambapo njia ya kwanza imeanzia Bagamoyo kupitia Mpwapwa, Tabora, Ujiji na mpaka ziwa Tanganyika na ikakrosi katika maeneo ya Congo DRC. Kwa sasa hivi ndiyo Congo DRC, kwa kipindi hicho ilikuwa ikijulikana kama Zaire au Congo. Na njia ya pili ikapitia kuanzia Buganda ikenda mpaka Burundi, alafu ikaja mpaka Karagwe ikafikia mpaka maeneo ya Tabora. Sasa turudi katika ramani yetu ili tujue maeneo ambayo ilipitia hiyo njia Central Route, ambapo kwa njia tumesema ya mwanzo imepitia maeneo ya Bagamoyo, ikenda Tabora, ikaja Ujiji, ikapitia ziwa Tanganyika ambalo ndiyo hili ndio ziwa Tanganyika, na ikenda maeneo ya Kongo. Na ya pili imeanzia wapi? Ya pili tunasema imeanzia Buganda ambayo ndiyo hii hapa, iko mkabala na ziwa Victoria Buganda, ikenda zake mpaka wapi? Burundi. Maeneo ya Burundi ndio haya huku, maeneo ya Burundi haya huku, imeenda zake Burundi, alafu ikaja zake maeneo ya Karagwe ambayo ni hii hapa Karagwe, mpaka wapi? Mpaka Tabora. Hiyo ndio Central Route, njia ya kati. Sasa tuje katika njia ya kusini. Je, Southern Route imepitia katika maeneo gani? Southern Route, njia ya kusini. Njia ya kusini imeanzia katika maeneo ya Kilwa au maeneo ya Kilwa, Lindi au Mikindani, Lake Nyasa ikapitia, baada ya kupita Lake Nyasa ikienda zake Malawi mpaka Zambia. Hii haikugawanyika katika matawi ya aina yoyote, bali njia hii imeanzia maeneo ya Kilwa, Lindi au Mikindani huko, ikenda zake mpaka Ziwa Nyasa, ikazunguka maeneo ya Malawi na ikapitia katika maeneo ya Zambia. Hapo ndo ikaishia mwisho wa msafara wa njia ya kusini. Sasa twende kwenye ramani yetu ili nikuoneshe hapo maeneo iliyopitia hiyo njia ya kusini. Maeneo ya Kilwa ndiyo haya hapa, Kilwa Kivinje, kenda zake Lindi au Mikindani huko, ikakata cross ikenda zake mpaka wapi? Ziwa Nyasa hili hapa, na ikazunguka maeneo ya Zambia, maeneo ya Malawi pamoja na Zambia ndio ilikoishia. Sasa twende tukawaangalie wale main participant katika njia zote. Tuanze na njia ya kaskazini.
Main participant wa njia ya kaskazini alikuwa ni mwamba huyu anaitwa Nyamwezi au Rugaruga, ambao askari wa Kinyamwezi wao ndio waliokuwa wakikusanya kodi katika njia ya kaskazini, ambao ni ndio hawa hapa. Sasa twende tukaangalie njia ya hapana, njia ya kaskazini main participant alikuwa ni jamii ya Kamba. Sorry kwa usumbufu huo. Jamii ya Kamba, kabila la Kamba ndilo ambao ndio waliokuwa main participant. Na njia ya kaskazini haikuwa maarufu kwa sababu walikuwa kwa Wamasai ambao walikuwa ni watu hatari mno, walikuwa hawaruhusu kabisa wafanyabiashara kupita katika maeneo yao pasipo na kulipia ushuru. Na ukithubutu kupita bila kulipia ushuru, basi utachokukutana nacho utajua na mwenyewe kwamba wewe ulikuwa unatekwa na unanyang'anywa bidhaa zako zote na mali zote ulizozibeba unanyang'anywa. Na njia ya kati, main participant wa njia ya kati alikuwa ni kabila la Wanyamwezi ambao walikuwa wakitumia askari wa Rugaruga kwa ajili ya kukusanya kodi. Na njia ya kusini lilikuweko kabila la Yao, ambapo kabila la Yao lilikuwa liko chini ya Chifu Machemba, ambaye tulimsoma habari zake katika njia zilizotumika kuwapata watumwa katika jamii za Afrika, ambapo yeye alikuwa akiwauza watumishi ambao waliokuwa wakimtumikia katika nyumba yake kama kupika pamoja na kufanya usafi wa nyumba. Kwa hiyo kama hiyo video hujaipata, hujaiona, basi imepopwa hapo juu, utakliki hiyo kadi ili kuweza kuiona, au andika tu techniques used to obtain slave in Africa, au andika how slave obtained in Africa, na hisi utaiona tu hapo. Kwa hiyo tukutane katika video ijayo, ambapo katika video inayokuja tutakuja kuzungumzia how East African slave trade was expanded. Kwa nini, kivipi biashara ya utumwa ya Afrika Mashariki iliweza kushamiri kwa kiwango kikubwa katika sehemu za mwambao wa Afrika ya Mashariki. Kama una maswali, una maoni, tunaomba yaweke hapo chini, tutayafanyia kazi na tutakuja kuyazungumza katika kipindi kijacho.